Alexander TV for professional update. Young Chata, ikija kusemekana kwa mfano Family Music ni kama vile inakwenda na trend kwa kukopi idea za ngoma ambazo zimetangulia, kitu kama hicho wewe unaweza ukakizungumzia vipi? Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Kama kawis, niko na Pitch and behind the camera, na kwa siku ya leo CEO wa Family Music ambaye anafahamika kwa jina la Young Chata Maria Kanangwa. Kama kawa, kwa siku ya leo tutapiga naye story kem kem. Ebane, kikubwa tu ni kukumbusha tu kwamba unao nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kushare exclusive zote ambazo tuko nazo na marafiki zako kupitia social media, Facebook, Instagram, Twitter na kwengine kwingi sana. Unaweza ukashare nao na wao ili waweze kuenjoy exclusive. Kama kawa tuko na Young Chata. What's up?
Poa poa kabisa.
Uko fresh?
Niko poa bro.
Uko fresh kabisa.
Sana kabisa.
Ya, umesuka, una style za kusuka. Ilikuwaje mpaka usuke mzee?
Nimesuka tu nakuza nywele.
Unakuza nywele kama Andrew Friendboy. Naye waga anasuka alafu anakuza nywele.
Ndiyo, ndiyo.
Poa, I say hongera sana kwa kazi zenu. Of course mnakwenda trend, mnakubalika sana kitaani, so ni kitu cha kupewa hongera sana.
Asante sana blaza.
Oh yeah, kwanza kwa upande wako kama Young Chata, Chata inamaanisha nini?
Chata ni hii hapa.
Chata ni hiyo hapo.
Hii ndo chata hii.
Oh yeah. Mwanangu, alafu hiyo hapo fanya kama unaizoom hivi, fanya kama unaizoom. Cool. Yeah, so hiyo hapo ndo Chata.
Ndiyo.
Kwa nini ulikuja kutokea na kitu kama hicho?
Yaani hiki nilipataga utotoni sana, mimi mwenyewe nilikuja kujikuta nishakuwa hivi. So nikaona nitumie kama hiyo tu, kama jina langu tu, maana nishakuwa nacho.
Kama jina lako. Okay.
Sasa nikakimbia ya.
Kwa hiyo ukaenda na hiyo hiyo. Ukawa Young Chata.
Young Chata, yani kachata kadogo.
Maria Kanangwa nayo inatokana nini?
Maria Kanangwa ni kamdudu fulani hivi, kanazoea sana kuharibu mmea, ni kasumu fulani hivi.
Ndo Kanangwa, ndo Maria Kanangwa.
Maria Kanangwa ya.
So wewe ni kamdudu kadogo sana.
Yaani Maria Kanangwa, yani mimi ni sumu tu fulani.
Wewe ni sumu fulani.
Yeah.
Oho. Hivi ni nani ambaye alikupa idea ya kutokea na majina kama hayo?
Mimi niliyakubali tu mwenyewe nikapenda, maana wasanii wengi wanaiga majina ya nyama sijui.
Kuna Simba.
Mimi kwa zote nishawaiwa. So acha nifanye na mimi ambao wataishangaa sana. Nikaweka hiyo hiyo.
So wasingewahi ungekuja na jina gani?
Mimi ningekuwa Simba.
Ungekuwa Simba. Oh yeah. Usingekuwa Kiboko.
Hapana.
Oh yeah.
Kiboko hakitishi sana, maana ipo tu kwenye maji nini. Mimi ningekuwa Simba, maana ukiona nakimbia.
Kwa viboko havitishi.
Vinatisha lakini sio sana.
Sio sana. Poa poa. Kwanza nashukuru sana kwa fursa kama ya kipekee ya kukubali mwaliko wetu. Of course kwanza nianzie upande mmoja. Kwa upande wa Family Music, mlivyoingia kwenye game, mlikuja na idea ya kundi gani ambalo inaweza ikawa kama changamoto kwa upande wenu kutoboa hivi?
Tuko na idea ya kundi yote ya kutoboa.
Hamkuwa na idea ya kundi yote ambayo inaweza ikawazuia kutoboa?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
So kwa upande wa muziki wa hapa kwetu unavyouona wewe binafsi, unafikiri ni kundi gani ambayo nyingine ni ina kasi zaidi katika game ikilinganishwa na ninyi
Kundi ni nyingi sana bro, ni nyingi tu ambazo zinafanya vizuri, mimi nazikubali.
ambazo zinafanya fresh? Kwa mfano, unaikubali True Music?
True Music Naikubali.
Unaikubali True Music?
Naikubali.
For real?
Naikubali kabisa.
So mara mwisho kuzungumza na Follow ilikuwa lini?
Leo kama mida asubuhi hivi.
Mliongea naye?
Ni rafiki yangu.
Kumbe mawasiliano yenu yako vizuri eh?
Ndiyo.
Okay. Poa poa, anaitwa Young Chata, oh yeah, CEO wa Family Music kama kawa. Leo tunapiga naye story. Story zitakuwa nyingi, so kikubwa tu fanya kama una stick around hivi, unakaa pale pale kwa sababu utakwenda kufahamu vitu vingi sana. So kwa mara ya mwisho kuzungumza na EMODA pia ilikuwa ni lini?
Kama wiki tatu hivi.
Amuongee naye. Kulikoni?
Nikimkolo tu simu yake inakuwa ipo online lakini apokee, yani kama sijui anakuacha charge sijui, lakini nina mkolo sana.
Oho. Kwa ni wiki tatu amzungumzi.
Kama wiki tatu hivi.
Okay. Na nadhani mmeshafanya ngoma mbili na EMODA.
Ndio.
Hivi kwa nini mlitokea sana kufanya na EMODA kumpa collaboration nyingi na tuna wasanii wengine wengi ambao wanafanya poa?
Ni wasanii wengi sana lakini ambao tunataka wakuwepo camp. Wengine baadhi walikuwa wamesafiri safiri, yeye ndio alikuwepo camp, tulikuwa tunafanya naye kazi tu.
Okay.
Ndio.
Hivi kwa upande wa ngoma kama ile ambayo mlitokea nayo na EMODA inaitwa Bwankubwa Wachukwa. Wachukwa of course. So ngoma kama ile kwa upande wako ilibadili vipi mziki wenu?
Ile ngoma ilibadilika kiasi fulani kabisa, ilibadili.
Oh yeah.
Maana ni ngoma ambayo ilienda sana.
Yeah.
Afu ilikubalika na watu wengi.
Okay.
Mpaka hivi nadhani inaenda tu.
Inaenda fresh.
Ndio.
Unapofanya kazi na EMODA, unafikiri kuna changamoto gani katika kufanya kazi na EMODA?
Hamna changamoto yoyote kabisa. Kazi inaenda tu vizuri, maana ni mtu ambaye tunacheka naye, tunaongea vizuri.
Yeah.
Hamna changamoto yoyote.
Okay. So anasusia simu zako?
Hapana, hawezi akafanya hivyo, labda tu awe busy.
Labda awe busy kwa wiki tatu.
Ndio. Sio kila wiki, sio kila siku ndo nampigia sasa.
Kwa wiki tatu.
Yaani naweza kumpigia kwa wiki mara moja, mara mbili, na hizo mara mbili asipokee.
Hata WhatsApp.
WhatsApp tuna chat.
Mna chat.
Tuna chat tu.
Mna chat fresh, eh? Okay. Inapokuja issue ya mabosi sasa hivi, inasemekana kuwa mabosi wengi wanakuwa wanazingua, hasa inapokuja issue ya collaboration na msanii ambaye ana jina kali. So kwa upande wa EMODA na mahusiano na bosi wenu ilikuwaje?
Yeah, EMODA na bosi wetu mahusiano yapo vizuri. Kwanza Yellow ni mtu ambaye sisi tunamkubali, alafu ni rafiki yangu tena.
Ni rafiki yako.
Kwa mimi ndo wapatanisha, nikawapa manamba wote wawili, nikampa namba ya huyu na huyu nikampa namba ya huyu. Mahusiano yakawa vizuri tena kupitia mimi.
Okay.
Ya ile mahusiano yao yako vizuri tu.
Okay.
Ndio.
Young Chata, ikija kusemekana kwa mfano Family Music ni kama vile inakwenda na trend kwa kukopi idea za ngoma ambazo zimetangulia. Kitu kama hicho wewe unaweza ukakizungumzia vipi?
Mimi naweza kukizungumzia vizuri kwa sababu kukopi kitu, unaweza kukopi kitu na ukakiboresha zaidi ya kile ambacho kilikuwepo. So ikitrend, kwa nini kile ambacho tulikopi hakikutrend hii ya kwetu itrend?
Okay.
Ya, yani inaweza kuwa ni akili na yenyewe. Mimi naweza nikafurahi tu, hata wakinisemea hivyo siwezi nikanuna. Mimi nafurahi tu.
Lakini ushawahi kusikia fununu fulani kuwa mlikopi idea?
Hizo fununu zipo.
Za ngoma gani?
Nafikiri Wachukwa.
Wachukwa. So wanasema mmekopi na ngoma ipi?
Kuna ngoma nyingine ya Wachukwa, sijui kama ni ya timu gani ile, kama sikukumbuka, maana nasikia watu wananiambia mwakopi ngoma fulani, ngoma, lakini sibifuatiliagi sana. Maana mimi naona tu ni maji tu kwenye mgongo wa bata sasa.
Okay. So inapokuja kuwa mlikopi idea, hiyo hapo inaweza ikaathiri mziki wako?
Hapana. Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Kwa nini?
Mimi naona kama ni kitu simple tu, na mafansi wetu watu kichukulia kizito sana, maana kwa nini hiyo kwamba tulikopia ipo haisikiki? Ya kwetu tuisikike.
Okay. Wanaposema kuwa ngoma kama ile pale ni EMODA ambaye aliifanya kuwa trend. Kitu kama hicho kwa upande wako na timu yako mzima, kinaweza kikazungumza nini?
Kitu kama hicho mimi naona kwanza kipo. Hiyo kusemekana hivyo haiwezi kuwepo. Sema wanaweza wakasema wale ambao wanatuchukia. Lakini watu ambao wanatupenda wanaweza kusema hivyo, kwa sababu naweza nikakuonyesha kitu kwamba Yellow anafanya kazi nyingi, makolabo nyingi, lakini kuna zingine haziendi kama hiyo. Kwa nini?
Okay.
Inafuatana sana na idea na timu ilivyo na ilivyo na inavyojua.
Okay.
So unaweza kufanya na Yellow ngoma isiendi. Kama upo chini upo chini tu, lakini kama utakuwa juu utakuwa juu tu.
So mwanzilishi wa idea kama ile alikuwa ni nani?
Wachukwa.
Yeah.
Mimi.
Wewe.
Ndiyo.
Ulikuwa kwenye vibe gani mpaka utokee na kitu kama kile? Kwa sababu of course Bimdada DR alifanya vizuri sana.
Ndiyo.
Kuna zile vocal ambazo alikuwa anapanda sana, kitu kama hicho, le anie weto, haya mambo kama hayo.
Ndiyo.
So ilikuwaje, ulikuwa kwenye vibe gani mpaka utokee na idea kama ile? Au ulipewa idea na mtu?
Hapana, sikupewa na mtu. Ila nilikuja kuona, nilikuja ku make ni kitu. So sisi ni wavulana. Alafu tuna mwanamke. Tukisema tufanye naye ngoma zingine tu za mapenzi za nini hazitokubalika sana na tunatakiwa tuelimishe.
Okay.
Nikaja kuwatch nini vitu ambavyo vipo kwenye familia, kwenye nani, kwenye tuseme tu kwenye jamii. Nikaona tufanye kitu kama kile.
Okay.
Alafu nikafurahi sana maana Ziara alitendea haki, watu wangu, watu wenyewe walitendea haki na Yellow akatendea haki.
Okay.
Ndio.
Ya, inapokuja issue ya kulinganisha wasanii, kwa sababu kuna sasa hivi tetesi ambazo zipo mitaani na hasa ni zile za mabifu kati ya makundi. Inapokuja issue ya kulinganisha kwa mfano Follow na Nyago, kwako hicho kinakuambia nini wewe binafsi?
Mimi naona poa tu. Poa, maana siwezi nikaingia sana hapo. Siwezi nikaongea hivyo hivyo sana.
Kwa upande wako bifu inaweza ikapush mziki wetu au inaweza ikadidimiza kabisa mziki wetu?
Bifu inaweza ikapush, na kwa wale ambao wanaweka bifu wawili, mmoja kaenda na mwingine akabaki. Sio wote wanaweza kaenda pana.
Okay.
Ndio.
So inapokuja kwa issue ya kupushi, bifu inaweza ikapushi vipi?
Kwa sababu labda tuweka bifu na mtu mwenye ana trend kuzidi Na yule ambaye ana trend akafanya usikike tena kumzidi.
Oh yeah.
Alafu tena ukiwa tena haupo sawa, tena wewe ukazima sana, yeye akazidi kwenda.
Hiyo inaweza ikawa sababu ya wewe kuweka bifu na baadhi ya wasanii.
Mimi sina beef kwanza na mtu.
Haipo hadharani, eh? Ipo ndani.
Hapana, haipo tu, yani sijui kama ushawahi kuona kwenye ngoma yangu nafanya beef nini, hapana. Sina beef.
Kwa sababu inasemekana kitaani kuwa unawasemea wasanii vibaya.
Sikumbuki.
Ukumbuki. Kwa uko vizuri sana.
Nipo poa, wenzangu wote nakubali, wasanii wote nakubali kabisa.
Au ndo fursa sasa?
Hapana, hapana.
Yes. Anaitwa Young Chata tokea Family Music ambaye ni CEO wa Family Music hapa kwetu. Maria Kanangwa kama kawaida tunapiga naye story na anakuambia kuwa hana bifu na msanii yeyote na wanafanya kazi kwa ushirikiano. So kuna kiposti fulani ambacho alikiachia kwenye Facebook story yake na kuonyesha kuwa wanaishi kwa takriban wasanii watatu kwa sasa, but before walikuwa wasanii watano. Of course ni kitu ambacho tunataka basi tukielewe fresh ilikuwaje mpaka wabaki watatu. Kama kawa bosi, niambie.
Ndio.
Hiyo issue ilikuwaje?
Hiyo issue iko hivi. Wengine wenzetu wawili wametoka, yani wapo wamehamia nani da hapo.
Da.
Hawaishi tena hapa, wameenda kusoma. Yani miaka yao yote itakuwa ni huko. So tumebaki tu watu watatu. Mimi, Dragon yule mwana hip hop wetu na Ziara tu.
Na Ziara.
Ndio tupo.
So unadhani pengo la hao vijana wawili litasiri vipi muziki wenu?
Tasiri sana maana tushawazoea, alafu kuna mafans ambao wamewazoea.
Yeah.
Lakini tutajikaza, tutapambana tu.
Hao wawili nani na nani?
Bexy Boy na Miki, eyo Miki e Baba Mbochi.
Oh yeah. So inapokuja ishu ya wasanii baadhi kuwatoka, na sio kwamba wametoka kwa ubaya, sema tu ni masuala ya kifamilia zaidi.
Ndio.
Inapokuja ishu ya hivyo ya namna hiyo, kwa upande wako itakuja kutokea labda kutafuta wasanii wengine na kukava nafasi zao.
Hapana.
Kwa nini?
Tufanya kazi kama tulivyo family, kama family tu.
Watatu.
Ndio.
So unafikiri kuwa mtakuja kukava zile nafasi, zile pengo
Watu watatu kama milioni blaza, itaenda vizuri ya.
kama milioni? Ndio maana umeandika hivyo. Oh yeah. Hivi kwa mfano ikitokea labda management ikakwambia kuwa no, kutokana na issue kama hiyo, CEO angalia kwanza mitaani, kwenye makundi haya ya muziki ambayo yako hapa nyumbani, tukave wale wasanii wawili. Wewe unaweza ukamchukua msanii gani?
Mimi nitakataa.
Utakataa? Ikatokea kwa bosi uchague wasanii wawili hapa.
Nakataa. Nakataa mimi.
Kwa nini?
Mimi nakataa, si mimi na maamuzi blaza, mimi ni CEO.
Kwa una maamuzi ya kukatalia bosi
Na maamuzi ya kumkatalia mimi.
kwa sababu hutaki kufanya kazi na wengine, ila
Sio hivyo, lakini nataka tuwe kwanza hivi. Maana ikichukua wengine itakuwa kama vile issue ya Rebo kwenda USA wakamchukua Uber. Ile kitu ilimuumiza Rebo. So kama hivyo hivyo ndio wenzangu nao wenza kaumia.
Ilimuumiza Rebo.
Issue ilimuumiza Rebo sana.
Una taarifa zake
Lakini ni za inbox hizo, sio za hapa, sio za group.
za inbox? Kwa hiyo ilimuuzi sana. Kwa Rebo hakuwa anataka Uba kutoka Team Striker.
Hakutaka lakini aishataka, so hawezi akafanya lolote tena.
Kwa ni siri nzito.
Yaani siwezi nikaviongelea sana hivyo vitu.
Ya, japo ni inbox. Unajua nini? Nikwambie kitu. Kazi iliyopo ni moja. Team Striker sasa hivi wameshaondokewa na Uba. Uba hayupo tena. Na Rebo hayupo tena upande wa True Music. So inapokuja issue ya Huba kutoka pale, Rebo ni mwanao sana, mimi naelewa. Alikuja kureact vibaya kuhusiana na issue ya Huba kutoka pale.
Hapana. Hakuongelea mabaya.
Sema tu hakufurahiwa.
Hakufurahia kama hata mimi siwezi nikafurahiwa. Hata hao wengine wenzangu hawawezi kufurahiwa. Wametoka tu wana 2 wiki tu hapo, wengine washaingia, hapana, hawezi kameki.
Okay. Kwa kikubwa tu ni kupambana ninyi kama ninyi.
Kubwa ni kuonesha wenzetu na sisi tunaweza na watakubali kazi zetu na watatusupport.
Kwa ngoma ya Aibu wamehusika wote watatu, kwa sababu nimezungumza na ZR Queen ametuambia kuwa kuna ngoma ambayo inatarajiwa inaitwa Aibu.
Hapana. Ndio.
So hiyo hapo wamehusika au ni ninyi watatu?
Hapana, hebu tumefanya sisi watu watatu.
Kwa wana takriban muda gani tokea watoke hapo?
Wana wiki 2.
Wiki mbili. Kwa ni pengo kubwa.
Ndio.
Okay, so ambia mashabiki neno la mwisho ambacho wanaweza wakatarajia kutokea upande wenu pamoja na ngoma ya Aibu ikiwemo.
Ya mimi nitakachowaambia mashabiki kwamba wazidi kutufollow na kazi zipo nyingi suni. Moja ambayo tutaachia hivi suni ni Aibu.
Aibu.
Tumefanya family kama family, haina collaboration, lakini ZR yumo ndani.
Oh yeah. Kwa wafuatilie sana.
Ndio, ni ngoma kali afu ya idea nzuri tu. Ndio.
So kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Mimi natafuta tu kwa jina la Young Chata MKTZ.
Young Chata MK TV.
MKTZ.
Kwa popote pale, hata Instagram.
Kote kabisa, Instagram, TikTok, Twitter, nani, WhatsApp, Facebook, ndio hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo. Yes bana, kama kawaida niseme asante sana kwa sababu tayari umesha subscribe channel yetu, na niseme asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanzia muda fulani mpaka muda huu hapa. Niseme sina la ziada katika Alexander TV Online. Tulipiga story na Young Chata, CEO wa Family Music, ambaye anafanya poa na mpaka sasa hivi collaboration yake na EMODA, Bwankubwa wa Chukwa, inazidi kufanya fresh katika vichwa vya watu, inakuwa ni current sana. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi, niko na picha and behind the camera. Sina la ziada, bye bye. Alexander TV for professional updates.